Tunaponya mioyo. Haleluya, au kuponya moyo. Haleluya. Silaha kubwa ambayo adui anatumia ni hofu. Na hofu ukiingia ndani yako, moyo huwa unapata majeraha na moyo unazofika. Haleluya. Lakini kuna vitu adui anaweza kuviandaa ukavisikia. Ukivisikia tu vikaingia ndani ya moyo wako, vikaujeruhi moyo na kukukatisha tamaa. Unaweza kuwa usiumwe sukari, usiumwe presha, usiumwe vidonda vya tumbo, usiumwe ugonjwa wowote, lakini moyo wako hauna amani, una majeraha kwenye moyo. Haleluya. Na pia moyo umebeba watu, kusamehe imekuwa ni ngumu. Haleluya. Kwa sasa leo ninahitaji tufanye maombi ya kuponya mioyo. Na kuna watu hawapokei uponyaji wa magonjwa fulani yanayowatesa ni kwa sababu mioyo yao ina majeraha, mioyo yao iko na taabu na majeraha, imebeba vitu. Sasa kwa sababu anayeponya ni Mungu, anayeponya ni Mungu na Mungu ni Roho. Sasa yeye anaingia ndani, Roho wa Mungu anaingia ndani sasa ili aweze kukuponya mwili. Sasa ataingiaje ndani yako? Atapataje nafasi? Atapataje nafasi wakati kuna vitu viko na nafasi ndani yako? Haleluya. Inakuwa ni ngumu. Hata ukimwombea mtu inakuwa ni ngumu kupokea ile neema, kwa sababu kuna vitu viko ndani vinamuumiza, au kuna matisho yapo ndani. Labda ameenda kupima akaambiwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani, na huo ugonjwa umewahi kumuua jirani yake, umewahi kumuua rafiki yake, umewahi kumuua hivi. Sasa akishagundulika ana huo ugonjwa, unanisikiliza vizuri? Akishagundulika yakipata unaumwa ugonjwa fulani, ndani yake hofu inajaa, na ile hofu akili yake inaanza kuwaza mauti. Unaanza shangaa siku ya pili yake anaanza kuota anapelekwa makaburini, anaanza kuota msiba, anaanza kuota amekufa, anaanza kuota amefunikwa kasanda, anaanza kuota sasa. Sasa hofu imetanda ndani yake, anaanza kuwa na uoga kwa sababu habari aliyopokea akailinganisha na alichokuwa anakifahamu, amba ameshajiwekea ndani yake, siwezi kubaki. Haleluya. Hasa leo tunahitaji moyo wako uponywe, utengenezwe, ili Bwana apate nafasi ndani ya moyo wako na wewe ukawe huru. Haleluya. Amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 6. Kutoka sura ya 14. Naomba nisomee mstari wa 6.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
Aha.
Mstari wa 7. Tena akatwaa magari 600 yaliyochukuliwa na magari yote ya Misri.
Aha.
Na maakida juu ya magari hayo yote.
Ndiyo.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa gumu.
Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa nini?
Mgumu.
Kuwa nini?
Mgumu.
Hasa Mungu alidili na moyo wa Farao. Haleluya. Moyo wa nani? Wa Farao.
Hasa ili Mungu aweze kukamilisha na kuthibitisha mapigo yake, akadili akaushika moyo wa Farao, sio mwili wa Farao, sio ufalme wa Farao, ila nini? Sema moyo. Sasa adui anaweza kudili na moyo wako, akaingiza roho ya hofu, ya kuogopa ogopa. Hakuna kitu utaweza fanya, unakuwa mtu wa wasiwasi sana. Kuna siku mtu mmoja nilimwambia, mtoto wangu wa kiroho, ninakusihi hili jambo, usiamini kulogwa. Akasema, kwa nini? Nikamwambia, ukiamini kulogwa utalogeka, ila kama hujaamini kulogwa haulogeki. Haleluya. Adui anadili na moyo ili ugonjwa waliotengeneza kuzimu uweze kukuangamiza. Anautia moyo wako hofu, unakuwa unaona kufa kufa, unaona kuishiwa ishiwa, unaona hauwezi kabisa, unaona kabisa huna siku nyingi ya kuishi. Ndani yako unaona kabisa uko sawa, unaanza kudhoofika, unaanza kukonda, unaanza kushindwa kula. Kumbe huo ugonjwa hauna mamlaka au nguvu ya kukuua, lakini ili ukuangamize lazima hofu iwepo, wakuletea hofu. Sasa leo ukikataa hofu lazima utakuwa mzima. Ukikataa hofu ya mauti lazima utakuwa mzima. Kama walikuwa wanadili na moyo, tumejua siri zao. Haleluya. Hawawezi kutuletea hofu. Haleluya. Tuna Bwana alimwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewavusha watu hawa. Kwa nini? Kwamba alimwekea kinga, sema kinga, kwenye moyo wake, kwamba uoga wa aina yoyote usiingie ndani yake. Haleluya, haleluya, amen. Mambo ya kutisha yatakuwepo, ya kukukatisha tamaa, kukuvunja moyo yatakuwepo. Haleluya. Lakini lazima uwe hodari na moyo wa nini? Lazima uwe na kinga. Haleluya. Kabla hujaanza kutaharuki, ujue ni nani aliyekuwa anakupigania. Haleluya. Ni nani aliyekuwa anafanyaje? Anakupigania. Amen. Nani aliyekuwa upande wako? Haleluya. Unajua, usipojua nani yuko upande wako, hautaweza shinda hiyo vita. Ili ushinde hiyo vita, unataka kwamba una nini? Haleluya. Jua uliyekuwa naye. Uliyefanyaje? Uliyekuwa naye. Amen. Itakusaidia sana. Naomba nisomee Yohana, tutarudi kwenye huko Kutoka. Yohana 11 mstari wa 4. Hesabu 14 mstari wa 6. Asa nisomee hiyo kwanza, Yohana 11 mstari wa 4.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Naye Yesu aliposikia alisema,
Yesu aliposikia alisema,
ugonjwa huu si wa mauti,
ugonjwa huu si wa mauti,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Yesu alipoletewa habari ya kwamba Lazaro hawezi, Lazaro ni mgonjwa sana, waliomletea habari walikuwa na hali ya taharuki ndani yao ya kwamba huyu anaweza kuondoka muda wote, lakini Yesu akawatibu mioyo. Unajua kilichobeba habari na taarifa si moyo? Kimtokacho mtu kinywani ndio kiujazacho moyo. Haleluya. Ukiona mtu ni mtukanaji, hatambui kitu chenye anasema, ujue ndio kilichojaa moyoni mwake. Haleluya. Sasa Yesu akaanza kuwaponya kwanza mioyo kwamba ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwamba akaifuta ile wazo la mauti ndani ya mioyo ya waliomletea habari. Sijui kama unanielewa.
Leo ni kuutibu moyo kwanza. Ili uchumi uimarike lazima tuutibu moyo kwanza. Kuna mapito umepitishwa, kuna mapito ya madeni umepitishwa, mapito ya kuachishwa kazi umepitishwa, mapito ya kufilisika umepitishwa. Yale mapito yote ambayo adui alikuwa anakupitisha ni kwamba ili uwe na uoga, usiwe na ujasiri wa kuanzisha kitu kingine tena, ili uendelee kuwa na uoga, uogope kufanya vitu. Kuna mtu amepitia katika habari ya uchumi mapito magumu, sasa amekuwa na uoga wa kuanzisha jambo, amekuwa na uoga wa kuanza, amekuwa tu mtu sasa kusema mimi ni wa hivi hivi, nilianzisha biashara fulani ilikufa, nikaishia kwenye madeni, madeni yananitesa. Sasa yale yalikuwa ni mapito kwamba adui anakupa uoga ili usiweze kusimama. Haleluya. Ili usiweze kuanzisha kitu kikasimama. Haleluya. Amen. Sasa leo tunatakiwa tuutibu moyo wako kwanza, uwe na ujasiri, tuuwekee kinga ya kwamba pamoja na kwamba uharibifu umetokea kwenye maisha yangu, uharibifu umetokea kwenye vitu vyangu, lakini nina tumaini moja tu kwa Bwana ya kwamba Bwana atasimama pamoja na mimi.
Amen.
Bwana atasimama pamoja na mimi.
Amen.
Bwana atasimama, atakuwa upande wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Unajua kuna mtu ameambiwaga anapendwa, anapendwa, kadanganywa, kadanganywa, kadanganywa. Hadi sasa akiambiwa anapendwa haelewi tena swala la kupendwa. Moyo umekuwa sugu. Moyo umekuwa mzito. Haleluya. Moyo umekuwa mzito na umekuwa sugu. Na mimi nakwambia mwana wa Mungu leo, usiwe sugu wa kuzoea matatizo. Moyo wako usiwe sugu kwenye huo ugonjwa, kwenye madeni, kwenye matatizo. Moyo usiwe sugu kwamba atunasema hii kitu ni ya kwangu, sasa mimi siwezi chomoka hapo. Haleluya. Moyo usiwe sugu. Amina. Mapito yalitokea kama uhai upo, kuna kusimama tena. Ayubu tu hajazoea matatizo aliyokuwa anapitia. Akasemaje? Kuna wakati akasema kwamba kwani kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Sasa ni kwa Ayubu kama sio 14:12 kwamba kuna matumaini katika mti uliokatwa. Angali umekatwa kuna kuchipuka tena kwa harufu ya maji. Hata kama mizizi yake imechakaa mchangani, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Haleluya. Rahisi tu kwamba kwa harufu ya maji alikuwa anapita mapito mapito, lakini hajaruhusu moyo wake kuingiwa na uoga. Unajua kitu adui anafanya kukupitisha pitisha ili moyo wako uingie na uoga, uingiwe na hofu. Sema moyo wangu hautaingiwa na uoga wala hofu. Haleluya. Moyo wako usiwe sugu wa kuzoea matatizo. Moyo wako usiwe sugu wa kuizoea shida. Moyo wako ukaimarike kwamba kuna tumaini lingine, kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Usikumbuke anguko uliloanguka, bali fikiri kwa habari ya kusimama kwako. Na ukisimama anza kupiga hatua, maana vile jana imekuwa sivyo kesho itakuwa, maana Bwana yuko kazini kuwa pamoja na wewe. Haleluya. Sio kila siku matukio yatafuatana kwenye maisha yako. Kuna siku mazuri yatafuatana. Sio kila siku watu wabaya watafuatana kwa maisha yako. Kuna siku watu wazuri na wema watakuja kwa maisha yako.
Amen.
Kuna wakati wa kufurahi na kuburudishwa.
Amen.
Sio kila siku uanzishe biashara itakataa, hapana. Kuna wakati utaanzisha itakubali, na utaanzisha nyingine itakubali, na utafanya nyingine itakubali. Ipo siku Bwana atainua mkono wake kuweza kukutetea na kukuokoa.
Amen.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Amen.
Maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Amen.
Leo anza kuulinda moyo wako.
Amen.
Anza kuukarabati moyo wako.
Amen.
Anza kutoa watu fulani fulani visirani kwenye moyo wako.
Amen.
Anza kutoa magumu kwenye moyo wako.
Amen.
Anza kutoa habari mbaya ndani ya moyo wako. Moyo wako uimarike ya kwamba nitasimama, nitainuka, nitatembea, nitafanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua ukisoma kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno alikuwa ni nani? Sasa kumbe maneno, neno ni roho. Neno ni nini? Ni roho. Kumbe kuogwa kwako, kutengenezewa uchawi, kutengenezwa uharibifu, ulitamkiwa ni roho za kuzimu. Haleluya. Sasa tunaweza kutamka tukanena, kwa sababu neno ni roho. Tukanena kama walitamka mabaya, sisi tukanena mazuri yatakayofuta yale mabaya. Haleluya. Ndio maana Yesu aliwaambia wale kwamba ugonjwa wa Lazaro si wa mauti. Akamaliza hapo, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba wale waende na habari kwamba hata akifa ugonjwa wake sio wa mauti. Haleluya. Ile neno inasimama. Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno, mambo yote yatapita, lakini neno. Kumbe neno ndio uzima. Haleluya. Adui anateka moyo wako ili neno isikae ndani ya moyo wako, ambao neno ndio Mungu mwenyewe. Sasa leo tunaiponya mioyo yetu ili Bwana akae ndani ya mioyo yetu, tuenende kwenye kusudi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama jana walikuona umeanguka, kesho hawatakuona tena ukiwa kwenye ile anguko. Wataona tu kwamba mtu aliangukaga hapa na alianguka watamuona.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kukatishwa tamaa kupo, kuyumbishwa kupo, taarifa mbaya inakuja inakuvunja moyo, lakini bado unajua uliyesimama naye ni nani na anayekuongoza kwenye hiyo safari ni nani. Yoshua na Kalebu walipomletea Musa habari ya kwamba ingawa kwenye wale watu ni taifa kubwa na hodari wa vita, lakini Bwana yu pamoja na sisi, ameshawaondolea kimvuli, ameshawaondolea kimvuli, amewaweka chini yetu. Sisi tunaenda na mkono wa Bwana. Sema mimi naenda na mkono wa Bwana. Sema naenda na mkono wa Bwana. Kwenye maisha yangu naenda na mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana Ezekieli anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye Bwana akanipeleka katika uwanda, katika uwanda, na kwenye huo uwanda ghafla nikaona mifupa mikavu, na Bwana alikuwa pamoja na mimi, akaniambia, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikasema, wajua wewe Bwana. Akaniambia, mwanadamu, tamka neno kwenye hii mifupa, sema, ewe mifupa mikavu, anza kuishi, ewe mifupa mikavu ukaishi. Haleluya.
Amen.
Leo ukitoka mahali hapa, mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
Amen.
Moyo wako umepata uzima, moyo wako umepata uponyaji.
Amen.
Mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
Amen.
Chochote utafanya, mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
Amen.
Hata wakisimama wachawi wa dunia yote, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Hata wakisimama washirikina wa dunia yote, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Hata wakisimama watu wabaya wa dunia yote, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, moyo wangu hautaogopa, kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Hatuogopi kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Sema, moyo wangu hautaogopa tena.
Moyo wangu hautaogopa tena.
Nilichozuiliwa kufanya nitafanya.
Nilichozuiwa kufanya nitafanya.
Hata kama ninaumwa sahihi, moyo wangu hautaogopa.
Hata kama ninaumwa sahihi, Moyo wangu hautaogopa.
Hautakuwa na hofu.
Hautakuwa na hofu.
Imani yangu ni kupona.
Imani yangu ni kupona.
Imani yangu ni kupona.
Imani yangu ni kupona.
Hata kama sijafanikiwa sahihi, moyo wangu hautaogopa.
Hata kama sijafanikiwa sahihi, Moyo wangu hautaogopa.
Maana ninachoona mbele yangu, ni mafanikio.
Maana ninachoona mbele yangu Ni mafanikio.
Ni mafanikio.
Ni mafanikio.
Hakuna mauti kwangu.
Hakuna mauti kwangu.
Hakuna mauti kwangu.
Hakuna mauti kwangu.
Hata kama ninakopita, kuna mauti imewekwa.
Hata kama ninapopita, Kuna mauti imewekwa.
Simama hapo. Hata kama ninakopita, kuna mauti imewekwa.
Hata kama ninapopita, Kuna mauti imewekwa.
Lakini moyo wangu hautaogopa.
Lakini moyo wangu Hautaogopa.
Maana siko mwenyewe.
Maana siko mwenyewe.
Siko mwenyewe.
Siko mwenyewe.
Bwana yu pamoja na mimi.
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 Sema sipo peke yangu.
Siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Sipo peke yangu.
Kwenye safari ya uchumi.
Kwenye safari ya uchumi.
Siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Kwenye kazi yangu.
Kwenye kazi yangu.
Siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Sema siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Achilia neema kwako kwa jina la Yesu. Oh Jesus. Ni maombi yangu hata sasa hivi mtu mmoja tu ajazwe nguvu, apate uhakika ya kwamba hayuko peke yake. Hayuko peke yake. Simama hapo. Yes. Hayuko peke yake. Inua mikono yenu juu. Yes. Hivi kuna mtu hapa anaitwa Samuel, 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 Samuel. Kama unaitwa tu Samuel, njoo, njoo. Yes. Oh. Wewe njoo. Jesus. Njoo kwa hapa. Holy, holy. Hauko peke yako. Inua mikono yako juu Baba. Oh. Inataka nifungue malango ya baraka mbele yako. Hiyo tu. Jesus. Mauti. Hofu ya mauti iko hapa. Hofu ya mauti iko hapa. Mtu mmoja mwenye 500 aniletee maji nusu lita. Moja tu anakimbia. Yes. Jesus. Hofu. Unaona sasa hivi? Oh Jesus. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Sintaogopa mabaya. I may not fear. Sintaogopa mabaya. Sintaogopa mabaya. Sintaogopa mabaya. Sintaogopa mabaya. Kama walitamka ugonjwa, na mimi natamka uzima. Kama walitamka mauti, na mimi ninatamka uhai. Na nikitamka, nimetamka kwa mamlaka ya kimungu. Nikisema, nimesema kwa neema ya kimungu. Na lazima itaondoka, kwa sababu aliyenipea hii mamlaka ni Mungu wa dunia yote na mbingu na mbingu yote. Mungu wa dunia yote. Yes. Yes. Jesus. Jesus. Hofu ya mauti. Kwani kila mtu sasa ni safari ya tatu naona hofu ya mauti. Out! Yaani huyu yuko mahali alafu naona ni mtu anataka kukanyaga. Yes, sasa ana uhakika kama anaweza vuka. Anataka kukanyaga ila anasita. Anaenda, anasita. Anaenda, anasita. Anaenda, anasita. Naachilia hiyo neema sahihi. Risata, rindasha, rekebo, rizima. Hiyo hatua ya pili ikaimarishe. Mighty name of Jesus.